Niambie. Wema.
Naam, mtazamaji, hiki ni kikosi cha uokozi ambacho kipo katika bwawa hili la Mindu kuhakikisha kwamba kama kuna miili yoyote ambayo imesalia au bado ipo katika bwawa hili basi waweze kuitoa. Siwe naendelee kukataa sasa.
Asante. Mimi naitwa mkaguzi msaidizi Fadhili Makala, afisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Tulipata taarifa ya tukio la watu kuonekana pembezoni mwa bwawa la Mindu kwenye muda wa saa 12:30 asubuhi. Kikosi kikajipanga kuja kwenye eneo la tukio na tukaweza kuokoa mwili wa mwanamke mmoja anayekadiriwa kufikia miaka kati ya 30 au kurudi chini, 30 au 25 hivi. Na tukamuokoa, tukamtoa huko, tukamuopoa kwenye bwawa, tukawakabidhi wenzetu wa jeshi la polisi kwa ajili ya kupeleka hospitali ya mkoa. Wakati tukiwa kwenye majukumu mengine, tukapigiwa simu na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mindu kwamba kuna mwili mwingine umeonekana wa mtoto. Kwa hiyo ikabidi tutoke tena kituoni tuje eneo hili la tukio, na wakatuelekeza yuko upande wa kulia. Tukatumia chombo cha boti kufika eneo hilo na tukamuopoa naye tukamtoa hapa. Tukaita wananchi labda wanaweza wakawa wamemtambua, naye huyo mtoto naye vile vile akawa kutambulika kama yule mama wa awamu ya kwanza. Kwa hiyo tulichokifanya nayo mwili ule nao tumewakabidhi wenzetu wa jeshi la polisi kwa ajili ya kupeleka hospitali ya mkoa, ili labda wanaweza wananchi wa maeneo haya wakapewa taarifa wakaenda kuiangalia na kugundua ni kama ni ndugu yao.
Na huyo mtoto anakadiriwa kuwa na umri wa miaka mingapi?
Yule mtoto labda sana sana 6, 7, 8. 8 kurudi chini hapo kwa muonekano. 8, 7 mpaka 6. Maana ni kidogo anajitambua. Yuko ana mwili mwili kidogo.
Mtoto mwenyewe ni jinsia gani?
Mtoto jinsia ya kiume.
Labda wananchi wenyewe wanasema yani miili waliona ilikuwa kwaje mpaka wakaiona.
Watu wanaofanya shughuli zao za kibinadamu katika pembezoni mwa bwawa ndio walioona huo mwili wa huyo mama. Basi wakaujulisha serikali ya mtaa, serikali ya mtaa nayo ikatafuta vyombo vya ulinzi na usalama, na ndio maana tukafika kwenye tukio na kufanya hizo jitihada za kuuopoa na kuupeleka hospitali ya mkoa.
Kwa jina naitwa Mhandisi Elibariki Joseph Mmasi, ni mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Tumepokea tukio la kusikitisha kwenye eneo letu la bwawa la Mindu la kupatikana kwa mwili wa mwanamke ukiwa unaelea majini. Tulifika hapa mapema asubuhi na tukautoa tukishirikiana na jeshi la ulinzi na usalama pia na mkuu wa wilaya. Tumejaribu kutoa mwili na tumeshirikiana na wananchi kutambua kama unaweza ukatambulika, lakini kwa taarifa za awali waliouona ule mwili hawakutambua mapema. Baada ya pale tuliondoka. Ndani ya muda mchache tukapokea simu kwamba kuna mwili mwingine wa mtoto unaelea ambao kama ilivyokuwa unaonekana ule mwili ni kwamba ana miaka 8 na kurudi chini. Kama bodi ya maji bonde la Wami Ruvu, hili bwawa ni kwa ajili ya matumizi ya maji kwa mji wa Morogoro na kwa manispaa nzima. Hii lina 80% ya manispaa ya Morogoro inategemea bwawa hili. Kwa hiyo matukio haya hayafurahishi kwa sababu ya maji yanatumika, na matukio kama haya tumekuwa tukiyazuia, hasa tukiangalia kwamba hili ndio tegemeo la maji kwa mji Morogoro. Jana tulikuwa tunafanya bathymetry. Bathymetry ni tunautafiti kina cha bwawa hili kwa sababu hili bwawa limetengenezwa limekamilika kujengwa mwaka 1985 na kila baada ya miaka 10 huwa linatakiwa spillway iongezwe kulingana na mahitaji ya maji kwa mji wa Morogoro. Kwa hiyo jana tu tulizunguka kwa kutumia boti yetu hapa kwa kupima kina cha bwawa ili tujiridhishe kwamba toka limejengwa bado lina uwezo ule ule wa kukusanya haya maji, na kama tope limejaa basi tuone njia mbadala ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kuongeza kina au tuongeze spillway. Kwa hiyo kama bodi ya maji tunasikitika na tunatoa pole kwa wananchi wa Mindu Na pia pole kwa Watanzania wote kwa tukio hili.
Majina naitwa Zuberi George Mkalaboko, diwani wa hii kata ya Mindu. Tunao umuhimu wa kuboresha ulinzi shirikishi kwenye eneo hili kwa sababu kiukubwa bwawa hili lina karibu square mita 2, kwa maana ni eneo kubwa sana. Sasa lazima kuwe na ulinzi shirikishi kupitia wananchi ambao wanalizunguka bwawa na shughuli mbalimbali zinazofanyika kuzunguka bwawa ili angalau kuimarisha ulinzi eneo hili. Na haya ni matokeo tu ya kuonesha kwamba panapokosa ulinzi shirikishi kwa upana ndio changamoto kama hii. Lakini hata hivyo hata watu walioibua miili hii ni miongoni mwa wavuvi ambao wanafanya shughuli zao za uvuvi hapa katika kipindi ambacho shughuli hii haijarasimishwa sana.